Kuna mtu anaelewa Kiswahili atuambie.
Fungeni macho tuombe. Oh God, bless us your guidance and pray in Jesus' name I pray.
Asante. Sasa kwa sababu umekubali. Sasa sikizeni. Hapo zamani kulikuwa na mtoto mmoja. Na mtoto mmoja, hiyo familia ilikuwa ya Wahindi. Si unaona vile Wahindi wanakuwaga na nywele mrefu, wanakuwaga Wahindi wengine wanakuwa na mrefu. Kata katoto kalikuwa na miaka kama 10. Lakini hapo kwa watoto nyumba yao kukawa kuko na mwana kakasiko na mapepo ya shetani. Sasa kalikuwa kanapelekwa kwa Wahindi, wale wakubwa wa Wahindi wa kanisa yao. Kanisa ya Wahindi inaitwaje? Nani anajua? Inaitwaje? Inaitwa temple. Hiyo temple. Temple Sikh Temple iko pale town. Sasa wao wakapelekwa hata kwa wakubwa pale, kakaopewa hiyo mapepo haitoki. Kakaenda kanisa zingine hata ya Katoliki, kakaopewa haitoki. Sasa mzazi akafikiria nifanye nini? Sasa akavia hiyo kanisa haisaidii, hii ya ng'ombe haisaidii, hii ya nyota haisaidii. Sasa katoto mama yake akafikiria namna gani? Akafikiria wacha nijaribu katika kanisa la Kikristo, yani wale wanamwamini Kristo. Akasema wacha nipeleke huko kama kanisa ya Sabato. Karibu kupeleka huko, mama akafundishwa mambo ya Biblia. Lakini karibu wawekewa pale kakafundishwa mambo ya Biblia, mama akakubali kuomba na Biblia. Ako katoto akuwa kakalala usiku, usiku kalilala mzuri na kakawa mama na kakao na mama yake akafurahi sana. Nini kilifanya watoto wako wakasonga kalale pipi vizuri? Ni kusoma Biblia. Nyinyi mnasomanga Biblia? Mnasoma? Kwa hivyo ukitaka kusoma kulala mzuri, unasoma Biblia na unalala na ye na Yesu. Kwa hivyo kila wakati huo unasoma Biblia ukilala na unasoma unalala nini? Unalala na nani? Na ye Yesu atakupa, atakutolea ndoto mbaya na atakupa pumziko. Kwa hivyo acha tuombe.
Fungeni macho tuombe. Oh God, you have guided us with a story, you have listened. Guide us and protect us in Jesus' name I pray.
Amen.